YouTuber mkubwa kuliko wote duniani MrBeast amshindanisha cheetah na gari la golf, na cheetah aliliacha mbali sana. Akaona haitoshi, akaamua kumshindanisha cheetah na minivan na cheetah akaishinda. MrBeast pia alipata nafasi ya kukaa na cheetah na kucheza naye kidogo, lakini aliongelea swala la muhimu sana. Alisema mpaka leo wamebaki cheetah 8,000 tu dunia nzima, ikimaanisha wako hatarini kupotea. Miaka 100 iliyopita kulikuwa kuna cheetah 100,000, lakini sasa wamebaki 8,000 tu. MrBeast akaendelea na mashindano akiamua kumshindanisha cheetah na Formula E car, magari yenye spidi kuliko yote duniani. Na of course gari lilishinda, lakini cheetah alipambana. Ni muhimu tulinde mali asili zetu. Wanyama hawa wako hatarini kupotea, tuwalinde na tuhakikishe na wao wanapata nafasi ya kuona future. Tuna react kwenye video ya MrBeast aliyomshindanisha simba na binadamu mwenye nguvu kuliko wote. Kwenye vute ni kuvute hii, simba mwenye kilo zaidi ya 200 alimsumbua sana bwana Brian ambaye ameshawahi kuvuta ndege ndogo. Brian ndo inasemekana kuwa binadamu mwenye nguvu kuliko wote. Na of course simba yeye hapa anapambania nyama, lakini Brian anapambania pesa na umaarufu. Mwishowe Brian alishinda sababu simba hajui kamba au mashindano, yeye anataka nyama. Lakini wangepambana man to man, wewe unadhani nani angeshinda hapo? Tuendelee mbele. MrBeast akaendelea tena akamshindanisha tembo na binadamu kwenye shindano la kuchora, akiahidi mshindi picha yake itawekwa kwenye art museum au art gallery, ikimaanisha kwamba ataingiza pesa. Sasa tembo hajui kuchora, tembo anajua kushika kijiti hiki au brashi na kurusha rangi. Inawafurahisha wa binadamu kuona wao watanipa chakula. Iko ndo kitu tembo anachofanya. Unampa kitu chakula, anarusha rangi. Unampa kitu chakula, anarusha rangi. Lakini wazungu wametumia hii na kufanya iwe kama namna ya kivutio. Of course huyu ni Asian elephant ambaye tunaona ni mpole kidogo na anaweza kuwa trained, tofauti na African elephant. Hapa MrBeast anampa chungwa, tunda pendwa kwa tembo wote duniani. Alafu tembo akichora tena anapewa chungwa. Sasa MrBeast akamleta judge ambaye ni art director kuja kuangalia hizi picha mbili na kuangalia ipi ndio imekuwa kali. Mjomba hapa ambaye ni comedian, yeye alichora shule na tembo alichora something. Lakini tembo alipata 8 ya 10 na mjomba akapata 2 ya 10. Tembo alishinda na picha yake iliwekwa kwenye art gallery. Lakini nani anachukua mpunga? Hiyo ile inaenda kwa nani hapo? Hapa MrBeast anamshindanisha Tiger na Darius kuangalia nani ataruka mbali zaidi. Alianza na Tiger ambaye aliruka futi 10, alafu akafata Darius ambaye aliruka futi 12.3, akivunja rekodi yake ya futi 12 iliyokuwa imewekwa Guinness World Record, na akasema anaweza kuruka zaidi ya hapo. Darius ndio binadamu anayeruka juu kuliko yoyote, akiruka umbali wa refu futi 12.3. Sasa MrBeast anasema alishirikiana na shirika la usalama wa wanyamapori Marekani kuhakikisha kwamba wanyama wote hawa waliotumika kwenye hii video hawajaathiriwa kwa namna yote wakiwa studio, wakiwa wanatengeneza haya mashindano yake. Kwa hiyo hopefully wanyama walikuwa wako salama, lakini bado kama tour guides na kama ecologists tunaona hawa wanyama walikuwa wanatakiwa wawe porini. Binadamu tunahangaika sana.